Okay, tunasonga mbele na episode ya 15 ya mashine safi wanaita The Moon That Embraces the Sun. Na tuliishia hapa wakati binti anamshika mfalme. Sasa binti akiwa anamwangalia mfalme, mfalme anashtuka. Anamwangalia binti, binti anashtuka na yeye. Uni anaangalia tutafanyeje? Mfalme anamvuta binti anamgeuza chini juu juu chini. Karibu Achilles Movie Recaps, mimi ni storyteller wako Dennis. Usisahau kulike na pia kusubscribe ili uendelee kupata burudani safi. Alafu anamuuliza wewe ni nani? Na kuuliza wewe ni nani? Niambie. Nauliza wewe ni nani? Sasa muda huo Enuchi anaingia na mfalme anafoka kwamba mishumaa iletwe, maana humu ndani kuna giza, anataka amuone huyu mtu ni nani. Basi mishumaa inaletwa na hatimaye mfalme anamuona binti vizuri usoni. Anagundua kwamba ni ule ule binti ambaye walikutana kule kwenye ile nyumba, binti aliyempatia jina la Wall. Sasa mfalme anamuuliza binti, wewe unafanya nini hapa? Wakati huo upande wa pili huku Seuli ana wasiwasi kweli, yani ana wasiwasi kama Yeoni yupo salama. Sasa anaamua kumuuliza Junchuli, maana Junchuli sana uwezo wa kichawi fulani hivi. Anamuuliza vipi, hivi mambo yako sawa kweli? Mambo yako salama kweli? Naliona giza linaongezeka. Giza linaongezeka? Una maana gani? Bana, hebu niambie basi una maana gani? Sogea bana, unazuia mshumaa, giza linaongezeka. We mpuzi. Sasa upande wa pili huku mfalme amemkamata binti, kamshika na ana maswali kwa ajili yake. Kwanza anamuuliza nani aliyekutuma hapa? Yeoni hana majibu, amekaa kimya tu. Mfalme anamuuliza, kwa hiyo na ile siku tulipoonana ni huyo huyo mtu ndo alipanga, si ndio? Binti yupo kimya, maswali yanaendelea. Amekutuma uje ufanye nini? Uje unitongoze au amekutuma uje uninyonge nikiwa nimelala? Na kama sio hivyo, au amekuagiza unichome kisu wakati nikiwa nimelala? Mfalme anamuuliza maswali na ana hasira kwelikweli. Au wewe ni mpelelezi? Binti anasema hapana, mimi sio mpelelezi. Mimi ni shamani mdogo tu. Shamani mdogo sio? Wakati huo anaingia yule mzee aliyemleta binti, anashtuka, anasogea kwa mfalme. Mfalme, naomba upunguze hasira. Huyu ni shamani mdogo tu tumemleta hapa kwa ajili ya kukusaidia upone mapema, sio mpelelezi. Unataka kuniambia kwamba huyu sio mpelelezi? Ndiyo mtukufu, kwanza huyu ni binadamu ambaye sio binadamu. Huyu ni ilizi tu. Binadamu ambaye sio binadamu. Alafu anathubutu kunigusa mwili wangu. Mzee anashtuka, kamgusa mfalme. Niambie, nani anaweza kuthibitisha kwamba hii mikono haikuwa inajaribu kuninyonga nikiwa nimelala? Jamani mfalme, mfalme. Binti anasema nimekosea kuugusa mwili wako na kwa kosa hilo nastahili adhabu, lakini naomba nafasi ya kujieleza. Kujieleza? Jaribu tuone. Sasa binti anasema kwamba hata mbingu na anga vinavyo control hali ya hewa huwa vinapumzika ili viweze kuyahudumia maua yaweze kuchanua. Sasa je, kwa mfalme anayehudumia nchi nzima sio zaidi? Kumbe wewe ni msomi eh? Unayajua sana mashairi. Kupumzika kwako ndio kunapelekea amani ya nchi hii. Maana mfalme anawezaje kuongoza nchi kama mwili wake ni dhaifu? Mimi ni mtumishi wako na lengo langu sio baya. Nahitaji upumzike kwa amani, ulale vizuri, niyaondoe maumivu ya moyo wako. Umesema uyaondoe maumivu ya moyo wangu? Ndiyo. Ina maana wewe ni shamani, unaweza kusoma akili ya mtu. Ndio maana ulikuwa unanigusa kichwani, si ndio? Ili uisome akili yangu. Yeoni anasema hapana, kuna jina la mwanamke uliliita ukiwa umelala. Kwa hiyo nikawa nimeshajua huyo binti ndio chanzo cha maumivu yako, na lengo langu ilikuwa ni kuyaondoa, na ndio nikafanya kosa la kuugusa mwili wako. Sasa mfalme anawaza kwamba huyu binti hawezi akawa ni Yeoni, maana kama angekuwa ni Yeoni nilipoliita jina lake angeshtuka. Kwa hiyo hawa wanafanana tu, lakini ni watu wawili tofauti. Basi mfalme anainuka na anatoa amri kwamba huyu binti atupwe nje ya jumba la kifalme. Wuni anashangaa, mtukufu, mnasubiri nini? Au hamjasikia amri aliyoitoa mfalme? Mfalme, mfalme, mfalme. Basi binti anachukuliwa aende akatupwe nje ya jumba la kifalme. Wakati huo anamuita mfalme, lakini mfalme kafumba macho kabisa, yani hataki kusikia. Na wanapofika nje, mzee anaanza kumfokea binti kwamba unathubutu vipi kumgusa mfalme? We mpuzi, nilikwambia ukiingia mule umwangalie tu mfalme.
Alafu tu unamgusa, umechanganyikiwa. Alafu mfalme anazungumza naye unaanza kumjibu. Alikwambia nani ufungue mdomo? Sasa mzee anatoa amri binti afungwe gerezani. Shamani mkuu anajaribu kumtetea, anasema hapana, huyu ni shaman. Kwa hiyo naomba nimchukue akaadhibiwe kwa mujibu wa sheria ya mashaman. Huyu kafanya kosa la uasi kwa kumgusa mfalme, kwa hiyo ataadhibiwa kwa sheria ya kifalme. Dai se, mzee amegoma bana. Kwa hiyo binti anachukuliwa apelekwe gerezani na anatakiwa aadhibiwe kwa sheria ya kifalme. Mzee anaongezea kwamba binti anatakiwa awekewe alama kwenye paji la uso, alama ya maandishi iliyoandikwa muarifu. Basi binti anawekwa gerezani. Lakini Yeoni siku hizi ana matatizo, yani ukimweka sehemu ambayo imefungwa kama hivi anaanza kujihisi vibaya, anashindwa kupumua. Yani tokea alivyozikwa ndani ya jeneza, hii hali imekuwa ikimsumbua sana. Sasa anaanza kugonga, anaita msaada, anamuita mama yake wa kiroho amsaidie, maana humu ndani daise hapumui vizuri. Lakini upande wa pili huku mfalme bado ana wasiwasi. Yaani huyu binti anamchanganya, anafanana kabisa na Yeoni, lakini kwa nini halifahamu jina lake yeye mwenyewe? Ni mtu gani ambaye alifahamu jina lake? Huku binti ameita ameita, mwisho amechoka, amekaa chini na anayakumbuka maneno ya mfalme kwamba binadamu ambaye sio binadamu amethubutu vipi kuugusa mwili wangu? Ni maneno ambayo kwa kiasi fulani yanamuumiza binti. Haya, tunakuja upande wa pili kwa Prince Kim. Leo mtaalamu yuko mtaani anamtafuta binti. Sasa anakumbuka ile siku wale wapuuzi waliompiga kichwani, kuna kiongozi walimtaja. Kwa hiyo mtaalamu anaamua kumfuata akamuulize maswali, na kiongozi mwenyewe ndo huyu hapa yupo anatoa maagizo huku kwamba hili jambo ni siri, sawa, msimwambie mtu yoyote. Ndio mkuu. Sasa anageuka hivi anakutana na Prince Kim, kashtuka huyo. Utadhani ameona mzimu. Kitambo sana eh? Profesa, unanikumbuka? Sasa wanaingia ndani kuzungumza, huku profesa anatetemeka sio poa. Kwa nini umekuja hapa mtukufu? Prince Kim anamwambia hebu kwanza angalia hapa. Umeona hii ngeo hii? Unaiona? Inaonekana inauma sana eh? Ndio, inaonekana inauma. Sasa mbona uniulizi nimeipataje? Umeipataje hiyo ngeo? Juzi kati hapa baada ya kumsaidia shamani alikuwa anakimbizwa, ndio kuna wajinga wakanipiga kichwani. Lakini wale wajinga baada ya kunipiga kichwani nikawasikia wanasema, profesa ameshamkamata, tuondoke tumwache tu huyu mtu hapa. Kwa hiyo nikatumia akili kujiongeza. Profesa gani huyu? Na baada ya kujifikiria sana nikawa najiuliza, au ni profesa wa hesabu? Lakini profesa wa hesabu anamkimbiza shaman? Haiwezekani. Hawezi kuwa ni profesa wa hesabu wala profesa wa sheria wala profesa wa elimu. Huyu lazima ni profesa wa mambo ya ushaman ambaye ni wewe. He, mzee kashtuka, wamemnasa. Prince Kim anasema najua ni wewe. Mzee kwanza kameza mate. Haya, shaman yule yuko wapi? He, maswali yanaanza. Mimi nitajuaje? Nitajuaje shamani aliko? Mimi niliagizwa tu niwakamate mashamani waliokufuru na mamanki waliokufuru huko mtaani. Mimi mwenyewe nilikuwa nimevaa kama manki. Sasa kwa nini mliniacha hamkunikamata? Yule binti alikuwa ni wa muhimu sana. Kwa hiyo tulimkamata yeye kwanza afu ndo tukafuata wengine. Mlipomkamata mlimpeleka wapi? Jumba la kifalme? Hapana. Hatukumpeleka jumba la kifalme. Na Yesu alimpeleka mbali sana. Huko mbali sana ndo wapi? Sasa mimi najuaje mtukufu? Kazi yangu ilikuwa ni kumkamata tu. Hivyo vitu vingine mimi sijaambiwa. Basi baada ya kumaliza kumuhoji anatoka, na akiwa njiani hivi anakutana na Kundawaga akiwa na mke wa mfalme aliyepita. Kwa hiyo anasogea karibu, anatoa heshima, na baada ya kutoa heshima anasema, naona mna haraka sana kwenda kwa mfalme, kwani kuna jambo baya ambalo limemkuta mfalme? Kwa nini unauliza hilo swali? Au unatamani jambo baya limkute mfalme? Jamani mama yako alishaondoka. Sasa nini kimekuleta hapa? Au umeshasahau maneno ya mfalme aliyepita kuhusu wewe kuja hapa? Kwa nini unakuwa hivi mama? Amekuja hapa kwa sababu anamjali mdogo wake, si ndio? Nimesikia kuna watu wanajaribu kukusapoti. Au watu sio mimi ninayewakusanya. Nzi huwa wanakusanyika palipo na kinyesi. Wanakusanyika kwa sababu kuna mtu anatoa harufu mbaya. Lakini nataka ufahamu kitu kimoja. Mimi nikiwa bado niko hai, kamwe hauwezi kuwa mfalme. Umenielewa? Kamwe hauwezi kuwa mfalme.
Tuondoke Malikia. Lakini wakiwa wanaondoka hivi, Prince Kim anamuita Queen Dowager. Anamwambia, najua hauna nguvu kama ulivyokuwa nazo zamani, kwa hiyo nakuonea huruma kusema ukweli. Unasemaje? Nzi hawakusanyiki kwangu kwa sababu ninatoa harufu mbaya, bali ni kwa sababu mfalme amefeli kupata mrithi. Kwa hiyo ili mfalme awe salama, itakubidi uishi kwa zaidi ya miaka 100, lakini mimi sina wasiwasi, maana na uhakika nitaishi miaka mingi sana zaidi yako. Kwa hiyo siku zote ukiwa hai utakuwa na wasiwasi. Leo kamtolea uvivu Queen Dowager yani. Alafu anamwambia, nakutakia afya njema na maisha marefu. Nitaendelea kukutembelea, kuja kukusalimia. Kwa hiyo uendelee kuwa na afya njema. Alafu mtaalamu anaamsha. Leo kamtolea uvivu Queen Dowager. Sijui kama anachokisema anakimaanisha, lakini Queen Dowager amezidi mazoea. Leo kamtolea uvivu bana. Sasa baada ya kufika kwa mfalme, wanamuuliza kwamba jana usiku tumesikia kuna vurugu vurugu, tukahisi labda umeanza tena kuumwa. Hapana, niko sawa, wala msio na wasiwasi. Queen Dowager anamwambia mfalme kwamba inabidi uwe ngangali, maana kuna watu wameanza kujikusanya wanamsapoti Prince Kim. Lakini mama, wale watu wanajikusanya wenyewe, sio Prince Kim anayewakusanya. Queen Dowager anasema hapana, yaani uwepo wa Prince Kim tu unaleta harufu ya hatari. Kwa hiyo mfalme inabidi awe ngangali. Anamwambia jitahidi upate mrithi na pia ujiweke mbali sana na Prince Kim, maana hiyo ndio njia pekee ya wewe kuendelea kuwa mfalme. Aisee, Queen Dowager anasambaza chuki, au sio bana? Basi usiku unapofika, mfalme anamuita Kimuuni, anampatia kazi aende akamfuatilie binti vizuri, akamfuatilia majina yake, alitokea wapi, na yote hii anatafuta ukweli kama binti ni mpelelezi au sio. Wakati huo binti yuko selo amelala, anapata shida kupumua, lakini atafanyeje sasa? Upande wa pili mama yake naye anaota ndoto usiku, anaita Yeoni Yeoni. Sasa anashtuka hivi, anashangaa binti anamshika mkono. Aisee, binti ni nani? Ni Yeoni. Mama amini macho yake, binti yake huyu hapa. Yeoni mwanangu. Aisee, anamkumbatia analia kwelikweli yani. Mwanangu Yeoni, kumbe bado ni mzima. Mama anamwangalia binti yake aamini. Lakini pamoja na yote haya ambayo mama anayaona, hii sio kweli, bali hii ni ndoto. Ni moja kati ya zile ndoto ambazo unaota kwamba unaota, yani ndoto ndani ya ndoto. Kwa hiyo mwisho anashtuka. Na huku nje Mwalimu Hewa akiwa anarudi nyumbani, anakiona chumba cha mdogo wake. Hii inamfanya apate kumbukumbu nyingi sana za binti Yeoni. Sasa anapogeuka aondoke, anasikia mbona kama kuna sauti chumbani, inabidi awahi kuangalia kuna nini. Na anapoingia ndani anamkuta mama yake analia. Kumbe mama baada ya kuamka alikuja chumbani kwa mwanae. Yaani miaka 8 imepita, lakini kwa mama msiba bado ni mbichi kabisa. Anasema binti yangu amekuja kunitembelea leo na kuna kitu alitaka kuniambia, na hii inamfanya Mwalimu Heo naye aanze kutoa machozi. Sasa upande wa pili huku kwa Malikia akiwa amelala, naye anaanza kumuota Yeoni. Yaani leo Yeoni anajua kuwatesa watu leo. Yaani leo kila mtu anamuota Yeoni. Sasa anashtuka, mapigo ya moyo yanaenda mbio yani. Binti ana pressure. Anasema yani huyu mtoto ameshakufa lakini aniachi tu. Hata usiku hataki nilale. Leo hamna kulala leo. Huku mfalme naye amekosa usingizi. Anayakumbuka maneno ya binti aliyoyasema kwamba lengo lake ni kumsaidia mfalme alale vizuri, alale kwa amani, amuondolee maumivu yake ya moyo. Yaani huu usiku wa leo tuseme tu ni usiku wa binti Yeoni. Haya, siku inayofuata asubuhi mfalme ameamka, leo tena kabadilika. Anakutana na wale wapishi wa jikoni. Anawauliza, nyinyi ndio wapishi wa jikoni? Ndio mfalme. Ndio mmeandaa chakula cha asubuhi? Ndio mfalme. Kwa nini chakula cha jana na cha leo kinafanana? Mnataka nile chakula kimoja kila siku? Mkirudia tena nawapa adhabu. Alafu mfalme anaondoka. Sasa hao wapishi wanaanza kuulizana, jamani, mbona mfalme ameanza tena kuwa na roho mbaya? Wanadai kwamba wameshaanza kummisi mfalme alivyokuwa mpole, anatabasamu. Juzi kati tu hapa alikuwa hivyo, afu ghafla leo ameanza tena kuwa mkali. Sasa wakiwa wanamsifia mfalme, kumbe malkia anawasikia bana. Wanapomuona wanashtuka hao, wanaanza kuomba msamaha.
Malkia anasema kwamba hamna shida, mnayemsifia ni mfalme wenu, kwa hiyo sio kosa wala msijali. Lakini cha ajabu, baada tu ya kusema hivyo, anaenda kwa mama yake na mfalme, mama mkwe wake, anaanza kulia na anadai kwamba anadhalilishwa, watu wanamsema vibaya. Unadhalilishwa? Hali ya mfalme ikiwa mbaya, wanasema ni makosa yangu, lakini hali ya mfalme ikiwa nzuri, wanasema ni kwa sababu ya mwanamke ambaye anaye kwa siri. Mama kusikia hivi mpaka anacheka, anasema hapana, mfalme hana mwanamke wa siri, hayo ni maneno tu ya watu. Wewe kama malikia unatakiwa ufahamu maneno ya watu hayadhuru kitu, japokuwa ni maneno ya uongo bado yananichafua na pia yanamchafua mfalme. Kwa hiyo naomba unipe ruhusa kwenda chumbani kwa mfalme muda wowote, maana kama nisipomlinda mfalme haya maneno yataendelea kuongezeka. Mama anasema lakini viongozi wamewambia msionane mpaka siku ya kukutana. Ina maana mimi kama malikia wa ufalme huu niendelee kuvumilia udhalilishaji na upata? Mama anamwambia kuwa mvumilivu kidogo, mkisha kutana maneno yote haya yatapotea, lakini hatuwezi kujua kama mfalme hataumwa tena. Mama anamwambia usijali kuhusu hilo. Queen Dowager amemleta binti ambaye ni mtoto wa shamani mkuu Jang, ambaye anayanyonya magonjwa yote ya mfalme. Umesema binti shamani ananyonya magonjwa ya mfalme? Mama anasema ndiyo, hali ya mfalme imeanza kuwa nzuri kwa sababu yake, kwa hiyo kuwa mvumilivu kidogo. Sasa Malkia baada ya kusikia hizi habari anakuja kumwambia baba yake. Anamwambia shamani mkuu wa zamani amerudi na amekuja na mtoto wake. Sasa kuna kitu nataka ukaniombee kwa Queen Dowager. Nikakuombee? Japokuwa huyo binti ni shaman, lakini bado ni mwanamke. Sitaki endelee kuwa karibu na mfalme. Ina maana unataka tumuondoe mtu ambaye ameletwa kwa amri ya Queen Dowager? Ni ombi la namna gani ili unaloomba? Lakini siku hizi naota ndoto za ajabu ajabu, na pia mfalme anaumwaumwa ovyo. Moyo wangu hauna amani. Yaani mama wa ufalme, unaanzaje kumuonea wivu shamani mdogo kama yule? Hata kama mfalme anakuepuka, unadhani anaweza kampenda shamani mdogo kama yule? Haya bana, mzee anampatia binti makavu alafu anaondoka, lakini akili yake inawaza kitu kimoja tu. Shamani mkuu wa zamani amerudi, hii shida hii kwake. Maana anakumbuka alichomfanyia Ari ambaye ni rafiki yake na shamani mkuu. Kwa hiyo anaamua kuja kuzungumza na Queen Dowager. Naona siku hizi ukiwa una shida ndo unakuja, ukiwa hauna shida wala hauji kunitembelea hata kunisalimia. Nisamee mtukufu, hiki cheo changu kipya kina majukumu mengi sana. Najua. Hata hivyo sio kazi nyepesi kukipata iko cheo. Queen Dowager anamwangalia mpwa wake, anasema iko cheo nimekusaidia kukipata, leo unanivimbia nacho kweli? Wakati huo mpwa wake naye anasema wewe ni simba ambaye hana meno, alafu anaamini bado yeye ni mfalme wa pori. Haya, Queen Dowager anamuuliza, hey, niambie nini kimekuleta hapa leo? Nasikia umemrudisha Shamani Jang kuwa shamani mkuu kwenye ufalme. Kwa hiyo lakini si tunaye shamani mkuu mwingine kwenye ufalme? Yule alikuwa ni wa mpito, hata uwezo wake haufikii hata robo ya uwezo wa Shamani Jang. Lakini Shamani Jang alihusika sana kwenye ile jambo tulilofanya miaka 8 iliyopita. Itakuwaje kama akimwambia mtu bahati mbaya? Hata huyu shamani mpya alihusika vizuri sana kwenye tukio la Prince Winseong. Kwa hiyo kama tunafananisha level ya hatari, wote wawili wako sawa, lakini Winseong ni miaka mingi iliyopita, kwa hiyo miaka 8 ni michache. Na uhitaji sana uwezo wa Shamani Jang kwa sababu hakuna shamani mwingine mwenye uwezo kama yeye. Na uwezaje kumwacha mtu kama huyu? Unajua huyu shamani mpya ni rahisi sana kumcontrol, lakini Shamani Jang hatabiriki, ni ngumu kumcontrol. Ni mtu hatari, watu hatari ndio unatakiwa waweke upande wako mtukufu. Lakini hebu niambie, kwani unaogopa nini? Mbona kama unaogopa sana? Mambo ya miaka 8 iliyopita yameshapita, na la muhimu zaidi, marehemu hawezi kusema jambo. Lakini mzee bado anaonekana anauoga sana, eh? Anaogopa laana nini? Haya bana, upande wa pili huku tunamwona binti bado yuko selo, amelala. Na akiwa amelala hapa, kuna askari wanaingia humu ndani. Binti anaamka, anasogea pembeni, lakini hao askari wamekuja kumchukua. Kwa hiyo amri inatolewa achukuliwe. Kwa hiyo binti anabebwa juu juu bana, anaenda kupewa adhabu. Adhabu yake nini?
Kuharibiwa uso bana. I say, shamani mkuu anaangalia lakini hana la kufanya, atamsaidiaje binti? Na huyu mzee anasema kwamba leo ndo siku ya adhabu, nataka huyu binti awe ni mfano kwa wengine, kwa hiyo angalieni kwa makini. Hii ndo adhabu ya mtu ambaye anafanya makosa kwa mfalme. Kwa hiyo anatoa amri adhabu ifanyike. Bwana bwana. Kwanza binti anafungwa kamba, anafungwa kamba kifuani na mikononi pia. Anatakiwa aharibiwe uso bana, awekewe alama yenye maandishi kwamba muharifu. Binti anaicheki hivi, se ni ya moto inakuja usoni. Wakati upande wa pili huku mfalme anafanya mazoezi ya kurusha mishale, na wakati huo Kimuuni naye anampa mfalme ripoti kuhusu binti. Anasema baada ya kumfuatilia amegundua kwamba yule binti sio mpelelezi, maana hata uwepo wake ndani ya jumba la kifalme hamna mtu aliyekuwa anafahamu zaidi ya Queen Dowager na shamani mkuu. Kwa hiyo baba yake na malikia hajahusika kwenye hili jambo. Wakati huo binti alama inaelekea usoni bana. Daise. Shamani mkuu anajiuliza nafanyeje hapa? Nafanyeje Ari? Niambie Ari nifanyeje? Maana kama nikisema ukweli binti ataishi, lakini atakufa tu baada ya muda mfupi, maana lazima watamuua. Na nisiposema kitu watamharibu uso wake na maisha yake yatakuwa yameshaharibika tayari. Sasa nifanyeje hapa Ari? Lakini ghafla anaingia Enuchi, anaambia acheni. Hii ni amri ya mfalme. Mfalme ameagiza kwamba huyu binti aachiwe na leo usiku aendelee na kazi yake kama kawaida, kazi yake ya kumwangalia mfalme akiwa amelala. Daise, binti kaponea chupuchupu yani. Ilibakia kidogo tu awekewe alama ya maisha. Shamani mkuu aamini. Sauli anamuuliza uko sawa? Hao wengine hawaelewelewi. Mfalme nini kimemkuta tena kabadilisha mawazo? Binti yeye analia tu aisee, sio poa. Huku mfalme anamwambia Kimuuni kwamba anamsamea huyu binti kwa sababu kuna kitu anakiona kwa huyu binti. Japokuwa sio Yeoni mwenyewe, lakini kuna namna ambavyo anajisikia akiwa karibu na huyu binti. Kwa hiyo japokuwa inawezekana ni ujinga anaofanya, lakini kama ni ujinga na uwe ujinga tu, hawezi kumwacha huyu binti aondoke. Haya bana, basi baada ya hapo binti Yeoni anarudishwa chumbani kwake. Na akiwa chumbani kwake, shamani mkuu anakuja kumwangalia, lakini anakuta binti ana mawazo sana mpaka chakula kashindwa kula. Na shamani mkuu alipoona hivi akaona ngoja kwanza amwache, lakini anapotaka kutoka binti anamuita, alafu anamwomba ruhusa, ruhusa kwenda nje kabisa ya jumba la kifalme. Shamani mkuu anamwambia kwa sasa inabidi utulie, mambo bado hayajapoa. Binti anasema nakuomba kwa muda mfupi tu, kuna jambo nataka nilifanye. Hivi umechanganyikiwa baada ya mambo yote yaliyotokea haya? Binti anasema najua mimi ni shamani mdogo na sitakiwi kuvuka mipaka yangu, lakini kuna jambo la muhimu kwangu nataka nilifanye. Naomba uniruhusu. Ili ni ombi langu la kwanza na la mwisho. Aisee, inabidi tu amruhusu aweze kwenda, maana binti ameomba sana yani. Lakini Yeoni akiwa sokoni huku tunamwona pia mama yake akiwa na princess. Unaona bana, na wao pia wapo sokoni. Sasa binti Yeoni anaingia duka la kununua karatasi za kuandikia, na akiwa anachagua karatasi, muuzaji anamuuliza vipi, unahitaji karatasi ya kuandikia barua ya mahusiano? Binti anasema hapana, sio barua ya mahusiano, ni barua ya kujieleza. Mtaalamu akaona okay, sawa, lakini hili swali linamfanya binti anakumbuka kitu. Kuna siku aliulizwa hili swali na Seoli, alafu tena hapo hapo anamkumbuka mtaalamu Prince Kim. Binti akaamua kutoka kwenda kumtafuta. Sasa utamtafuta wapi yani? Aise, anaamua kuja sehemu hii hapa ambako wanauza vitambaa. Hii ndio sehemu ambayo walipita na mtaalamu ile siku ambayo walikuwa wanakimbizwa. Na baada ya kufika anaanza kujiuliza, nimekuja kufanya nini hapa? Yaani nimkute hapa, kwani anaishi hapa? Alafu hata sikumwambia asante siku ile. Sasa anageuka ili aondoke, lakini kumbe mtaalamu yuko hapa. Anajitokeza hivi, binti anageuka anamuona. Aisee. Basi wanatoka pale wanarudi kwenye duka la kuuza karatasi. Na baada ya binti kununua karatasi wanaanza kuzungumza. Binti anasema kwamba nilipofika hapa kununua karatasi nikakukumbuka, ndio maana nikaenda kukutafuta na kwa bahati nzuri nimekupata. Kwa hiyo nataka nikushukuru kwa ulivyonisaidia. Mtaalamu anasema hamna shida, japokuwa nilifeli kukusaidia. Kwani panauma sana eh? Mtaalamu anasema hamna, nimeishi maisha ya maumivu sana, hii sio kitu. Lakini kwa nini ulikuwa umevaa kama monkey siku ile eh? Mtaalamu anajiangalia hivi. Anasema hamna, siku ile nilikuwa na emergency kidogo eh. Kuna watu walikuwa wananizingua kwa nikavaa vile kama monkey. Ina maana kweli wewe sio monkey? Mtaalamu anasema ndio, mimi ni mwanaume kamili bana. Mimi ni mwanaume lijali. Niko vizuri. Yaani naruhusiwa kuoa.
Mtaalamu anajitetea maana mamanki hawaruhusiwi kuoa, waga ni hawapigi kazi. Haya bana. Sasa mtaalamu analiona kovu usoni kwa binti, anamuuliza hilo kovu nini kilitokea? Lakini binti anashindwa kumjibu. Mtaalamu anasema naona kama unapitia maisha magumu sana. Kama unataka kutoroka, wewe niambie tu, nitakusaidia. Binti anasema asante kwa kila kitu, lakini sasa hivi niko sehemu salama, kwa hiyo huna haja ya kuwa na wasiwasi. Sasa haya maneno ya Prince Kim yanamfanya binti anakumbuka kitu. Anakumbuka ile siku ambayo Prince Kim alimfuata akamwambia yuko tayari kuuacha ufalme na kila kitu atoroke na yeye. Binti akauliza, wewe una undugu na mfalme? Umejuaje? Binti anasema ni uwezo wangu wa kiroho. Kiroho? Ndiyo. Anasema nimeyaona maisha yako yaliyopita, maisha yako ya zamani. Uwezo wako wa kiroho sio? Binti anasema naomba uniruhusu nizungumze kitu kwako kama shaman. Hamna shida, wewe sema tu. Anamwambia huyo binti uliye naye moyoni mwako unatakiwa umwachie hiyo nafasi aliyoishikilia, unatakiwa umpe mtu mwingine. Kwa hiyo acha kujaribu kuificha huzuni yako kwa tabasamu. Usiziongopee hisia zako, usiishi maisha feki. Moyo wako usije ukaumia zaidi. Mtaalamu kusikia hivi anatabasamu tu mpaka machozi anamlenga. Anamuuliza jina lako. Jina lako ni nani? Binti anasema samahani, mimi hapa sina, lakini anakumbuka alipewa jina na mfalme Wall. Kwa hiyo anasema jina langu ni Wall. Wall, majina ya Wakorea bana magumu hayo. Eti Wall. Basi binti anasema muda umeshaenda, anahitaji kuondoka. Anamwambia asante sana kwa ile siku, na pia anakuombea ukutane na mwanamke mwingine. Achana na huyo ambaye amekaa moyoni, hayupo tena. Alafu huyo anaondoka. Mtaalamu kumuona, hey, subiri, subiri, subiri. Sasa binti anapotoka hivi anamgonga mama yake. Dai se maisha haya. Anaomba samahani, anasema nisamee sana na haraka. Mama anamwambia hamna shida, wewe nenda tu, sijaumia. Asante sana. Binti anaondoka, mama anamwangalia sana, hajamuona usoni. Nadhani angemuona angemgundua, maana mama kwa mtoto bana. Sasa mtaalamu anatoka hivi, hawa anashangaa, hii wewe kaka mkwe, mnafanya nini hapa? Unaendeleaje na hali? Maana uliondoka ghafla ukatuacha na wasiwasi. Lakini mtaalamu yuko busy anamtafuta binti. Anasema mama, samani lakini na haraka, nitakuja baadaye nyumbani. Anataka kuondoka hivi, dada yake anamshika. Tulia wewe, umepata kamchumba nini? Ndio nimepata mchumba, umefurahi? Ameenda kule mchumba wako, kikimbia unaweza kumpata. Sasa ndio uniacheni kimbie, sasa unanishika. Mtaalamu mbio mbio huku princess anacheka tu. Kaka amepata kamchumba. Mama anasema tungejua tungemwangalia usoni anaonekanaje. Haya bana, mtaalamu anakimbia na kukimbia lakini anashindwa kumpata binti. Wakati huo huku binti ameshafika na ameshaanza kuandika barua yake ya kujieleza. Na baadaye usiku unapofika anapelekwa chumbani kwa mfalme ili aweze kufanya majukumu yake, kwenda kuchukua mikosi ya mfalme, magonjwa ya mfalme. Haya mambo aje jamani. Haya bana, ni movie tu hizi lakini sasa binti anafika chumbani kama kawaida, anajifunua kichwani ili aweze kumhudumia mfalme, lakini leo kuna kitu kipo tofauti. Mfalme hajalala, yuko macho bana. Binti anashtuka huku malikia anawaza, yaani si mume wangu siibiwi kweli, mume wangu mimi kweli. Huyu binti wanafanya nini usiku hawa? Malikia na mawenge bana. Se, watu wawili tu usiku chumbani, asi na chanya. Mwaisa mimi sio fala. Hebu ngoja niende nikaangalie huko. Mfanyakazi wake anajaribu kumzuia kwamba usiende bana, ni makosa haya. Lakini Queen anasema ukinizuia nitajiua humu ndani. Yaani nitajinyonga, niache tu niende. Dai, si utajiua tena. Hiyo itakuwa kesi nyingine hiyo. Ah, nenda tu. Anamwachia aende, lakini haruhusiwi kwenda usiku kama hivi bila ruhusa au bila kuitwa. Huku mfalme anasema umeshtuka eh? Nimeamua kuanzia leo situmii tena kahawa ya kunifanya nilale. Kwa hiyo wewe ndo utakayenipa usingizi. Si ulisema hiyo ndo kazi yako, si ndio? Si uliniambia kwamba utanisaidia kupumzika vizuri? Ndio mtukufu. Na pia uliniambia utayaondoa maumivu yangu. Ndio mtukufu. Mfalme anasema sawa, mimi nimechoka na Haya maumivu siyataki tena moyoni mwangu. Kwa hiyo nataka unisaidie kuondoa uchovu wangu. Na haya maumivu moyoni mwangu nataka pia uyatoe. Si unaweza? Nataka jibu, unaweza? Kama ukiniruhusu nikusaidie, nitafanya kila naloweza kukusaidia mfalme. Nitahakikisha uchovu wako wote na maumivu yako yote vinaisha. Sasa huku nje anaingia Malikia. Bwana bwana, fumanizi leo au sio? Enuchi anamwambia ngoja kwanza nimpe taarifa mfalme kwamba umefika. Subiri kidogo. Fungua mlango. Hapana, siwezi kufanya hivyo. Malikia anasogea kwa nguvu, anasikia inua. Inua tena. Inua uso wako. Inua. Ni amri. Malikia mkono umekuwa mzito bana, lakini anajikaza. Anafungua mlango wa kwanza, milango ni miwili au sio? Anaingia. Kuna mlango wa pili. Kwa hiyo anausogelea nao pia, anataka kuingia ndani kabisa, ila mkono mzito yani. Anafungua kidogo hivi, anamuona mfalme. Pembeni yake anamuona binti Shaman Yeoni, mpinzani wake tokea mwanzo. Anashtuka huyo. Kamuona kwa nyuma tu, lakini kama inakuja kuja hivi, huku mfalme anamwangalia binti usoni. Bwana bwana, sasa hapa inakuwaje? Basi na huu ndio mwisho wa episode ya 15. Tumefika tamati. Ili kufahamu kinachoendelea, tukutane tena katika episode ya 16. Na wakati unasubiria episode ya 16, unaweza ukaangalia movie zetu nyingine kama hizi hapa mbili ili uweze kupata burudani zaidi. Na katika hii hapa sina la ziada, niseme tu see you on the next one.